Odi kaka. Kaka odi. Odi. Kaka nina matatizo.
Unajua wewe dada yangu, sijui nikufananishe na nini. Yaani sijui nikufananishe, yaani umekuwa kama bwege nazi. Una macho matatu lakini kuona huoni. Kinachokufanya wewe, ina maana mimi nimeshakuwa kisiki, si ndio? Nimekuwa kigogo mimi eh?
Kaka nisamee, nimeshachanganyikiwa huko nilipotoka. Fauzia katoroka.
Tatizo
Tatizo tumemweka ndani. Akae mwali. Siku mbili tu ndo kwanza zimemshinda.
unanificha, si ndio? Labda niwaulize swali. Kilichofanya mumkataze Fau kuolewa ni kitu gani?
Kwani Fau kaja huko?
Nijibu swali, usiniulize swali. Kilichofanya mumkataze Fau kuolewa ni kitu gani?
Hatujamkataza.
Mmemkataza. Kwa hiyo Fau amekuwa mtoto mdogo, si ndio? Mnamkataza kuolewa, mnamchukua mnamvundika ndani, amekuwa embe.
Kaka, mtoto wa kike si lazima awekwe ndani kwa mila zetu na desturi.
Hata kama mila na desturi, mmemweka ndani kwa sababu kakataa, mmekataa kuolewa kwake. Sasa kwa taarifa yako, Fau yuko ndani.
Mlete basi niondoke naye.
Nimesema vipi? Nyeupe maandishi meusi, hapa hatoki. Wewe nenda, mimi nitakuja na Fau, nitakuja kukaa na shemeji yangu, tutaelezana. Akinieleza vizuri basi nitamwachia. Kinyume na hapo ataishi hapa hapa.
Niondoke naye. Shangazi yake si hayupo huko ndani.
Kwa hiyo unanitukana, si ndio?
Niondoke naye.
Mimi huyu ni mjomba wangu, haramu kwangu. Nenda. Usinikunje ndita. Mtoto watu hapa.
Mjomba. Mjomba.
Acheni.
Mjomba.
Acha.
Mama! Wa mama! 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 Mama!
Wewe Kidawa wewe, kuna nini eh? Nini?
Wewe uone hapa.
Sasa Kidawa, ina maana wewe umeshindwa kuchukua maji ukamwagia.
Kazoea kaka yako kila siku anapotoka kuja kujisaidia hapa, kati choo kile kule anakiona.
Kidawa unakuwa.
Kasema kusudi kitu gani?
Vitu vingine basi na wewe uoga unanyamaza. Sio kila kitu unataka kubwata tu ili iweje?
Kaka yako akioni choo kule, akioni atakuwa ana akili.
Wewe Kidawa wewe, shika adabu yako, umesikia wewe? Nitakupiga vibao. Yaani wewe kakangu mimi unamwambia hana akili?
Ndio.
Sikiliza nikwambie Kidawa. Yule kwanza kiumri humpati. Alafu pili yule mjomba wako. Tena ushike adabu yako mwanzo wako leo na mwisho wako leo. Nikusikie tena unamwambia kwamba mjomba wako ana akili.
Nini? Mke wangu. Nini nani?
Sio hapa mama huyu. Amtetea kakake, katoka hapo toka kakake kuja kujisaidia hapa. Hapo kinaambia mama kila siku kakake kuja kujisaidia hapa kuja kunipokea mimi.
Hili kosa. Kwa hili kosa mke wangu. Kambi?
Alafu mama anamwambia hata nikalipia.
Hili kosa.
Kidawa, mimi sijasema kwamba lile sio kosa. Lakini Kidawa, kwa nini asije kuniita mimi nilikuwa ndani? Mpaka anabwatuka majirani wote wanasikia. Unafikiri aibu hii ya nani?
Ya kwako.
Na ulivyomkopokea mtoto manake.
Sasa yeye Kidawa yaani kufika tu anasema kamba kwamba hana akili. Hivi kumbe kweli hana akili?
Kwa lile kweli akili ana. Kwa lile akili.
Ana.
Lakini mimi nilikwambia baba Kidawa kwamba Kambi yule ana matatizo. Hivi mtu na akili zake kweli atakuja kukojoa hapa? Eh? Nilikwambia lakini mimi baba Kidawa, lakini nashinda shangaa mimi unashindwa kunielewa.
Mimi niseme sasa. Siku nitakayomkuta anajisaidia hapo, nitampiga mikwaju mimi mpaka atajijua, alafu nione huo uchizi wake huo ulevi utakapokuwa. Anajisaidiaje hapo sasa? Mtu mkubwa mzima yule. Yule akili ana.
Kilichokufurahisha nini?
Afu wewe ipo siku nitakucharaza makofi. Umesikia? Kwa hiyo hivyo kusema babako amefurahi kabisa. Huo unafiki Kidawa. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa kwani uongo?
Hodi bwana. Bwana Muhogo.
Rebeka.
Saidi Arabeka. Msisili huyo.
Aho! Bwana Msisili wewe.
Naam, naam.
Vipi bwana?
Bwana salama.
Habari gani?
Alhamdulillah.
Ngoja nitoe viti ndugu yangu tukae.
Muhogo. Mimi nimekuja kizarura hivi na naondoka hivi hivi kizarura wima wima.
Sawa sawa.
Kuna jambo limenileta.
Haya ndugu yangu niambie.
Bwana Muhogo, we wangu.
Sawa.
Tumetoka mbali ndugu yangu.
Ni kweli.
Lakini kuna huyu shemeji yako Kambi.
Naam.
Mambo anayofanya mimi sijayapenda. Ukiangalia we na mimi tumetoka mbali sana.
Na sisi sio kama ndugu, sisi ni ndugu. Kwa sababu gani? Hatukuanza sisi, wameanza wazee wetu.
Hilo ninalifahamu. We kiranja mifumbira nyuma.
Hivyo.
Sio ninacheka hivyo bwana, labda nimelegea.
Ndio.
Shemeji yako Kambi, mambo anayefanya mimi siyapendi. Anamrubuni yule binti yangu Fau, na unajua yule binti msichana tena anamuongopea, anataka kumuoa.
Sawa sawa.
Sasa mimi sitaki mkwe mlevi bwana. Yule shemeji yako mlevi. Sasa mimi itakuwaje mimi niwe na mkwe mlevi?
Nikwambie ndugu yangu Msisili, mimi shemeji yangu hata mimi sipendi vile anavyolewa. Nishaongea naye sana, lakini ile sikio la kufa.
Hivi na mwenzangu nao umekaa.
Naongea naye sana lakini hanisikii. Yaani sina la kufanya.
Bwana Muhogo, nakuomba tafadhali kaa naye. Maanake kama unavyofahamu katoto je kamoja kale kale ngongolo
Mwenyezi Mungu naye ana hiari yake.
bwana. Sasa leo nipate mkwe mlevi kweli? Eh? Bwana Muhogo, aibu.
Aibu.
Aibu ndio. Anakwenda huko anajikojolea tapa tapa kwa.
Aibu yenyewe ndio mie hiyo.
Na binti yenyewe na mimi kama vile kimoja cha dawa kile. Ngongolo ndo nikapata kile kibinti.
Hilo neno nalo Mungu ana hiari yake.
Sasa bwana, mimi si mkaaji.
Da.
Narudi nyumbani, lakini naomba tafadhali kaa naye. Mwambie Msisili hapendi kusikia swala hilo.
Sawa, nitaongea naye ndugu.
Nimekuja kiheri, nimekuja kiudugu, wala sio kishari.
Naam.
Wewe wangu, naomba ulifanyie kazi.
Kabisa kabisa. Nitaongea naye ndugu yangu.
Haya bwana, asante.
Haya bwana. Haya bwana.
Asante, nashukuru sana.
Haya bwana.
Baba nisalimie shemeji ndani.
Bwana hayupo katika enda shamba eh.
Hivyo eh? Haya.
Haya.
Kaka, ili mimi ninachokuomba tu kesho usiniamshe. Uje kulima mwenyewe peke yako, nimechoka kabisa.
Kwa hiyo nisikuamshe kwa sababu umechoka balaa, si ndio?
Ndio.
Nisikilize Kange. Unajua sasa hivi nakuona tu unaanza kidogo kidogo kubadilika. Hata gari sidhani kama linaweza likazimika ghafla, lazima kwanza litaanza kidogo kusinzisinzi. Sasa ndivyo ambavyo unavyoanza wewe. Umeona? Wewe ndo mtoto wa kike, lazima uhakikishe kwamba tunajitahidi, wewe na mimi tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalima shamba, tunapanda mazao. Jua kali ile sasa hivi, muda si mrefu mvua zinaweza zikateremka. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mazao tunayapanda tayari ili tupate mazao, tupate vyakula.
Lakini kaka, mimi hapo nichokosaki kwa wapi? Kukwambia nimechoka? Eh? Ndio naonekana mvivu. Sikusaidii wewe. Kama lepo nimekuja, tumesaidiana. Mimi nimechoka kulima kunachosha mwanangu, nimechoka kabisa. Ndio naongea, unaona mimi labda nakosea.
Kangi, nisikilize. Usinifanye mimi mwenda wazimu, umeelewa vizuri eh? Tena unisikilize kwa makini. Sawa? Usinipande kichwani. Umeelewa vizuri eh? Usinipande kichwani. Tazama wale wazee jinsi walivyo. Wale wazee wanatutegemea sisi. Sisi ndo tegemeo lao. Tazama jua linavyowaka ndugu yangu. Jua linawaka tu. Jua hili unaliona linawaka, jua kwamba litawaka mpaka ndani ya nyumba yetu. Lakini kama sisi tukipanda mazao, vyakula vitakuwa vinapatikana. Sasa wewe ukiwa unaanza tabia kama hizi za ajabu ajabu, ndugu yangu, wapi ambako tutafika? Au wewe waonee huruma wazee wetu wale Kangi?
Sio hivyo kaka. Na sio kusema labda mimi sionee huruma.
Sio hivyo, wewe utakuja kuolewa. Leo upo katika familia yetu, kesho utakuja kukaa katika koo za watu. Utakuja kuwaibisha wewe familia yetu. Ataonekana mama yangu mimi, baba yangu mimi hakufundishwa tabia nzuri.
Ehe, hapo hapo. Na wewe ndio utambue kwa wewe ndio baba familia. Baba na mama wale pale tayari washaanza kuzeeka. Nani ataweza kuitunza familia? Si wewe. Wewe si ndio mtoto wa kiume?
Lakini kaka wewe umelegea, unanitegemea mimi, yani unataka tushindane kama mimi sijaenda shamba na wewe.
Nini? Kwa hiyo mimi nimelegea.
Ndio. Kwani
Kazi zote mimi ninazozifanya hizi kangi, mimi unaniambia kwamba nimelegea, eh? Yaani wewe unaenda tu kule, unaenda unalembua lembua tu macho kule, unaenda unacheza cheza, unarudi unaonekana kama vile wewe umeenda shamba, kumbe umekwenda tu umeenda kutia wingi kule. Alafu unaniambia mimi nimelegea, si ndio?
basi nimekuelewa.
Sasa nisikilize. Mimi kesho nakuamsha. Tena nakuamsha kweli kweli. Umeelewa vizuri eh? Na ukijifanya uamki, mimi nakumwagia hata mimaji nakwambia. Usinitolee mimacho, nakumwagia mimaji nakwambia kabisa mapema hivyo.
Poa, ndio.
Hey, wewe lete masiala tu. Hata kama wanaume tumeumba mateso, lakini sio kihivyo unavyotaka wewe unifanyie mimi. Wewe vipi bwana?
Sasa basi ameisha au? Basi acha mimi nitangulie. Sawa.
Unaondoka?
Ndio.
Poa, fanya hivyo basi. Ila sasa ukienda kule kafanye maarifa basi. Kuna embe zilizobakia kama unavyojua, hamna chakula leo.
We, he.
Umeona? Nifanyie maarifa kidogo na mimi kwa sababu ndani kule hamna kitu.
Kaka tusitaniane, embe zako umekula mapema, zile niache mwenyewe, sawa? Kwanza zile nyingine za baba tuheshimiane.
Mimi nitalumbwa nini sameni na njaa.
Wewe ulivyokula mapema utegemea nini?
Usije ukazimaliza, nimechoka hapa nilipo afu sina hata kula sijala la nini.
Haya.
Habari za saizi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Shwari kabisa.
Nzuri tu.
Okay, basi niwache nikapumzishe mwili.
We Kambi. Hivyo Kambi kaka yangu. Hivi Kambi.
Kumekucha. Kumekucha. Nini tena tatizo?
We Kambi. Kwa nini umeamua kunizalilisha?
Imekuzeesha nimekufanyaje?
Kambi, wewe kwenda kukojoa pale kwenye ukuta.
Ah! Kumbe kukojoa pale hivyo dada. Kukojoa pale mimi na ningejikojolea kwenye suruali yangu bora. Mimi kojo limenibana nikaona bora nijiachie tu pale. Hakuna shida. Ukuta unabomoka.
Lakini Kambi, kaa ukijua mimi wewe ndo kaka yangu. Na nakutegemea kwa kila kitu, lakini kwa nini ubadiliki Kambi?
Wewe hauna cha kunitegemea wala nini. Yaani katika watu wanaonichukia wewe namba moja. Yaani wewe unipendi. Yaani unipendi si kwa nini? Si yule mzee kakufanyia nini? Yaani ulinichukia kosi. Roho yako nyeusi fililililili. Ah, jana mimi niache.
Kambi, mimi nakuchukia.
Unipendi ndio unipendi. Kila siku mimi tu wewe unipendi. Mimi naenda kujinyonga,
Wewe Kambi wewe.
naenda kujinyonga kweli kweli.
Kambi. We Kambi, unaenda wapi? Bakidawa! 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 We Bakidawa!
Malonga, kalonga dogo malalonga, aiye longa, aiye longa, kalonga dogo mara, kalonga dogo malalonga, longa. Karibu. Bwana, kwanza umefanya la maana sana. Maanake mimi nilitaka kuja nyumbani kwako hapa nimalize shughuli zangu nije nyumbani kwako bwana. Wewe bwana, mimi kinachonishangaza kitu kimoja. Kumng'ang'ania mtoto sio wako. Unakaa naye nyumbani kwako. Au mimi kosa kuzaa na dadako? Kosa langu mimi kuzaa na dadako na kuuliza? Yaani madhali nimezaa na dadako, sasa wewe unang'ang'ania, unajua mali yako, si ndio?
Kwa hiyo mlichotaka kukifanya mnakiona kiko sahihi, si ndio?
Tumefanya nini? Sisi tumefanya nini?
Kilichofanya nyinyi mkataze kuolewa ni nini?
Kuolewa sisi kukataa sawa sawa, tuko sahihi. Sasa bwana, kwanza hebu kwanza nikuulize. Kama ni wewe hivi, kwanza nikuulize. Yule muoaji anamtaka mwanangu mimi amuoe, alafu anamtongoza mke wangu. Kama ni wewe ungekubali? Unacheka? Ah, unacheka?
Kwa hiyo mambo yote anayofanya huyu mkeo anakwambia, si ndio? Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanaume mwenzangu, alafu yule dada yangu mimi namjua vizuri sana, na laiti kama ingelikuwa kweli amemtongoza huyo kijana huyo asingekuja hapa. Je, kama ingelikuwa kweli ingekwambia? Basi kama amekwambia, ujue hivyo Naye. Wewe ni mwanaume mwenzangu, huwezi ukavundikwa vundikwa tu. Utamsikiliza mwanamke wako mpaka lini katika jambo la heri?
Shemeji yangu, kweli mimi na jaziba. Na nilivyokuona wewe nilikuwa na jaziba, hata kupigana tupigane hapa leo na mimi. Lakini unanifungua masikio. Yule mtoto alikuja hapa, yule muoaji kaja kajikomba komba, kaniomba lazi, mimi sikumuelewa. Nimetoa panga mimi nitakuua. Sasa hivi ningekuwa niko jela. Sasa wewe ndugu yangu unanifungua kwanza, kaa chini. Kaa chini. Shemeji, unanifungua masikio. Mimi nakuelewa wewe. Endelea.
Hilo swala alokuambia mke wako si la kweli, ni uongo mtupu. Na hata kama ingelikuwa ni la kweli, basi huyo mke wako anaogopa mwanawe asiolewe, ili mradi mtu asije kula kuku na mayai yake. Shemeji yangu, hebu jaribu kufungua masikio yako, fungua akili yako.
Nimefunguka. Zimefunguka.
Kwa nini mnamkataza mtoto asiolewe jamani?
Shemeji, usilie sasa shemeji yangu.
Inaniuma, inanitaji.
Najua. Naomba. Ala, najua hilo. Nasema hivi, shemeji yangu, niko pamoja na wewe. Mimi niko pamoja na wewe. Ataolewa. Ataolewa. Sisikilizi la mtu yote, nakusikiliza wewe sasa hivi. Umenipa akili mpya na hapa patachimbika. Tutatambika. Hapa lazima tutambike. Na kale kaji nyimbo kako unakoimbaga kale? Kale lazima ukaimbe kale shemeji yangu. Sana.
Kangia vikaranga baba, mama iwa karanga baba.
Oh maebwe. Mama kolela gwe.
Ai ai, ningelikuwa kijana ningechoma nywele zangu nipate ku
Nilikuwa kijana ningechoma nywele zangu nivae tunza. Shemeji, mambo yatakuwa mazuri.
Nasema vipi? Kwani wapi nda?
Hata kama wangekuwepo hapa tungezungumza na shughuli inafanywa, na mimi sasa ujinga ushanitoka.
Mwana au sio?
Tuko pamoja.
Mimi nasema vipi?
Ndio.
Hapo kutakuwa pakaliki.
Hapa kaliki patachimbika. Hebu mgongo kwa mgongo. Aka aka. Aka. Bwana, wewe nenda.
Nini?
Tutayajenga.
Haina nini?
Haya haya. Shemeji.
Wewe.
Wacha wewe.
Wani?
We nenda wewe. Safi sana. Mafako.
Be.
Naenda kukagua mkaa wangu kidogo.
Kaa kwanza hapa tuzungumze, usiende.
Unaona matatizo yako sasa? Kipindi chote tuko pamoja mke wangu. Usiniambie nataka nitoke ndo nataka kuniambia.
Nilijua kama utatoka sasa hivi, kaa tuzungumze hapa.
Mkaa wangu bwana, upepo huu alafu utaharibika bwana.
Kaa kidogo, kuna mazungumzo kidogo sana.
Bwana uzungumzia maana. Uzungumzia maana ujua. Mkaa wangu bwana. Baridi kama hii mkaa unapasuka wewe. Unaweza ukawaka.
Baba Fau, nakuona tu unaingia unatoka, unatoka unaingia. Eh? Kuna mambo nilikuwa nikueleza kutoka kwa kaka. Hujanipa jibu. Kaka kaja pale mmezungumza, hujaniambia lolote.
Ni bwana, nimebadilika sasa hivi
Umebadilika?
sana.
Umebadilika vipi?
Mawazo yangu kama yale yale ya zamani.
Mawazo yangu kama zamani.
Kama zamani umebadilika hivi.
Mimi mawazo yangu sasa hivi Fau waolewe na Biliji.
Eh?
Nimekaa nimetafakari, nimeona maneno yako mke wangu ya uongo. Mimi nikubali maneno ya uongo, maneno ya unafiki, maneno ya ugombanishi.
Unanitukana sasa.
Sio kukutukana.
Kama mimi muongo, wewe na wewe nani mpumbavu?
Mimi unanitukana?
Ndiyo mpumbavu. Mpumbavu kwa sababu gani? Ndio watu tumepanga, tumeongea vizuri. Leo hii yule mtoto mdogo anakuja kukuharibu wewe akili.
Yule hajaniharibu akili.
Eh? Kakuharibu akili. Yule mtoto tumemlea mwenyewe, Richi ndo akuharibu wewe akili chili.
Maana unanitolea macho ili mimi nibadilike.
Wewe ndio mpumbavu kwa sababu wewe umekaa na kakangu mnaongea, mmepanga mambo hata sio kwa na maana. Kwa sababu gani?
Sasa
Eh? Unataka kunifedhesha hapa kijijini, unataka kunitia aibu wewe.
hakuna cha aibu.
Mimi nakwambiaje mwanangu haolewi.
Ataolewa, usiniletee mdomo wako, ataolewa. Nasema mimi ndo mwanamume.
Mimi nakwambiaje haolewi, haolewi nakwambia baba.
Sasa huo uchulo unachula huo.
Haki yangu mimi nakwambia haolewi.
Ataolewa wewe.
Haolewi mwanangu. Haolewi.
Ah, wewe kwenda zako wewe. Wewe usilete wewe wako wewe. Anaolewa. Anaolewa. Kama mimi ndio baba yake, nasema hapa hata ukiondoka. Toka wewe. Unachula wewe. Acha uchulo. Wewe unajichulia humo ndani na kuna kitu tu kitapatikana. Nasema hivi, ataolewa na hapa linachimbika. Wewe acha kulia uchulo wako huo.